Naam, hujambo na karibu kwenye makala yetu ya Mbivu na Mbichi ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Hii leo tunaanza na mapepo ya Wakenya. Ruto unasema eti kuna Wakenya ambao wameingiwa na mapepo, kwani wanaendelea kupinga miradi ya serikali ya Kenya Kwanza, ama unamaanisha nini?
Kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu.
Toka nje! Toka nje!
Kiwanda kama hii watu wanaipinga, affordable housing wanaipinga.
Ulisikia wapi?
Chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga. Kubadilisha mfumo ndio tuweze kuokoa universities zetu ambazo zilikuwa zinakwama wanaipinga.
Sema, toboa, toboa.
Kupinga hata miradi yoyote ya serikali. Mambo ya universal health coverage wanaipinga. Mambo ya afya wanaipinga. Sasa mi nauliza, hii pepo chafu nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni, what is this? Surely. Yaani pepo ya kupinga kila kitu.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems.
There is God.
Na ni mimi nilijiletea.
Mumuombee jamii.
Tukiachana na hayo ya Ruto na mapepo ya Wakenya wameingiwa na mapepo, sasa tuangazie usaliti wa kisiasa ndani ya taifa la Kenya, ambapo Junet Mohamed, tunakumbuka vizuri, mara ya kwanza ulisema hivi:
Ulete nyokonyoko Kamiti mara moja. Tena sio baba atakuweka Kamiti, watu kama sisi ndio tutakuweka wewe kwa Kamiti. Pana cheza na sisi wewe. Unatisha nani bana? Unatisha nani? Unatisha
Tusitishwe sisi. Tusitishwe.
Nani? William Ruto unatisha nani hapa Kenya? Wewe unaweza tisha nani? Wewe kondoo ambaye hata una meno ya mbele, meno ya mbele yote ni ya fake. Unaweza tisha nani wewe? Unatisha nani hapa Kenya bwana Ruto? Unatisha nani bwana?
A few moments later.
Na tusiwe nchi ya kulalamika peke yake, kwa sababu mimi nina uhuru ya kusema chochote mimi nataka kusema. Huwezi kufunga mdomo yangu. Jana nimeongea hapa Taita Taveta, naona wengine wananirukia, oh Junet kwa bana, mdomo ni yangu.
Wacha kunijibu, unanijibu kama nani?
Will you keep quiet?
Kama umeleta kisirani kwa hii mkutano utoke. Hauwezi kuja hapa na kuharibu mkutano.
Siasa ni yangu. Wakati tuliingia wamama vile wanavaa, waliambia wamama walisema my dress my choice. Mimi pia nasema my politics my choice. Huwezi kunilazimisha vile mimi nataka kwenda.
Tusitishwe sisi. Tusitishwe.
Hii mambo ya kuomba ruhusa kwa kila mtu lazima ikwishe. Na mimi nimeongea kama mkubwa wa upinzani, kwa sababu serikali haiwezi kuomba ruhusa mahakama ili wajenge stima, waombe kanisa ili wajenge stima, waombe civil society ili waombe stima. Juzi mliona wale wako Nairobi, airport yetu iko mbaya sana, imeharibika. Wawekezaji wametoka nje kuja kusaidia sisi kujenga hiyo airport. Rais akasema kama wananchi wamekataa, tumewacha. Sasa wale walikuwa wanapiga kelele, wapi maoni yenu? Ambaye kwa sababu airport lazima itengenezwe. Nchi hapa jirani yenu Tanzania wanafanya ni hiyo mwekelezaji kwa hiyo airport yao. Hawa ni wazimu. Tanzania ni wazimu.
Oh my God.
Kichwa imeruka hawa. Sasa lazima tutafute njia ya kusaidiana.
Tukiachana na hayo, namuona mzee mzima anaitwa Ali Hassan Joho. Eti unasema kwamba mitandao ya kijamii imekufanya nini? Ai, eh? Joho, unamaanisha nini ama mimi ndio sielewi? Eti Wakenya wamefanya namna gani?
Hii nchi haiwezi kuendelea kwa kupitia mtandao, haiwezekani. Kwani hii leo hapa ni Facebook imelaunch hapa hii? Ama ni Twitter? Ama ni TikTok? Si ni watu? Si ni kazi ambayo imefanywa kwa ground? Jana walinikujia usiku, walisema wananisalimia, wakanitumia shilingi shilingi. Tafadhali leo nirukudieni na mia mia, wacha kunirudishia shilingi shilingi. Tumeni mia mia ama 200 na mimi nazingojea, si namna hiyo? And I want to tell the young people of this country, nchi haiwezi pelekwa namna hiyo.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Wewe unakaa kwa mtandao, unakosa uzalendo, you become so unpatriotic. Mimi hapa ni expert kupitia kwa maneno ya Junet wa kutoka ODM. Mimi nikae kwa mtandao hivi, alafu nimuone Mkenya mmoja hajui mbele wala nyuma, hajui cha usubuhi wala cha usiku, hajui cha katikati wala cha mbele, ati anasema Raila Odinga must fall kwa mtandao. Tena anazungumzia nini? AU. How unpatriotic can you be as Kenyans that even one of your own
Chai, there is God oh.
Hadi mimi siamini. Ndio siasa. Leo tunacheka pamoja, kesho tunakosana, baadaye tunapatana tena tunakula pamoja. Joho na Junet Mohamed wameweza kushangaza baadhi ya Wakenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Lakini kabla ya kuondoka, Mzee Francis Atwoli, naona utufungie na maombi.
Let us pray. Kwa nini Mungu unatupatia punishment ya kutupatia viongozi wale wanakuja kutuibia? Sisi hatuna nguvu. Sisi hatuna nguvu yoyote.
Apostle, we hear of this.
Sisi hatuna uwezo. Mungu, sina nguvu mimi. Mimi ni mdhaifu katika maisha yangu, pia upigwa. Kule NSSF tulitengeneza tu mwizi ndani yetu. Mungu, usione aibu kutuondolea. Sisi hatuna nguvu Baba. Inji hii ni yako. Ulituleta hapa ukatuangusha kwenye mbwa zenye meno kubwa, fisi.
Will you keep quiet?
Ewe tutoe katika haya meno Mungu. Watu wanachukua mahindi, watu wanaochukua mahindi na ni watoto wa area hii. Mungu, hata kama sisi tuliwazaa usiku ama mchana, ni watoto wabaya, utuondolee mbele yetu. Mungu, hatuna nguvu, yote tunawacha kwako, tukiamini vile ulivyomtuma Yesu Kristo anayeketi katika mkono wako wa kiume sasa, aje afe kwa dhambi zetu. Mungu, mtume tena pole pole, asaidiane na malaika Gabriel, atutolee hao wazi. Amin.